Rais wa Jamhuri ya Kenya na sisi tuliahidi hawa vijana kwamba hawatabaki nyuma, watabaki kwa serikali. Sasa nikisimama hapa, nataka niwaambie kupitia kwa Wizara ya Foreign Affairs na Wizara ya Elimu, huyu Kangwana ataenda kuwa Education Attaché Uganda kwa niaba ya serikali ya Kenya kwa ubalozi wa Kenya. Soma tu hii barua.
Nomination of Education Attaché to Kampala, Uganda Education Office. Following the creation of the Office of Education Attaché at Kampala, Uganda, the following person is therefore hereby nominated for posting to the office. Mr. Simon Kangwana Chimuche.
Sasa amesoma mwenyewe, ameona. Sasa sikumaria ho. Huyu ni balozi. Sasa atashikilia education attaché ya Wakenya wote in Uganda. Si masomo yake ni mambo ya elimu, si yeye ni mwalimu mtaalamu. Sasa yeye atachunga masilahi na kila kitu ya Wakenya wote ambao wanasoma katika taifa la Uganda, kwa mauniversity zote, kwa mashule kule. He is the one responsible, na atakaa kwa embassy ya Kenya kule Uganda. Haya, unaweza keti. Huyu ni Ryan. Haya, soma hii barua.
Consideration for the appointment as Trade Attaché in Pretoria, South Africa. Pursuant to this communication, the ministry has proposed the appointment of Mr. Rhyan Injendi Malulu to the position of Trade Attaché at the Kenyan Embassy in Pretoria, Republic of South Africa.
Sasa si yeye alisomea mambo ya finance, akasomea mambo ya banking, kazi yake ni mambo ya uchumi na biashara. Sasa yeye ndio ataenda kutushikia mambo ya biashara kule South Africa. Yeye ndio atatuletea businesses kutoka South Africa zikuje hapa Kenya. Na Wakenya ambao wanataka kufanya biashara South Africa wapitie kwake kujua mambo ya South Africa, biashara iko namna gani. Tumefanya vizuri ama tumeharibu? Tunataka iwe namna hiyo. Iko sawa? Tumehala. Basi mimi nasukuma haya kwa sababu nilikuwa nataka mjue kwamba tukiahidi tunatenda. Kwa hivyo vile tuliahidi, Shimaka amepata, Kangwana amepata, Ryan amepata, na tunataka wakabarasi wengine wafanye nini? Wapate. Lakini tunataka mtupatie ndugu yetu ambaye ni Ndakwa, ndio tusukume haya maneno kabisa.